Pole sana. Pole sana. Pole sana rafiki yangu. Pole pole. Pole sana, pole. Pole pole rafiki yangu.
Kama Michael Jordan sio. Hiyo imedunda hiyo sio.
Mwanao kagongwa na nyoka.
Nyanyuka, nyanyuka. Alafu fanya kama hujaumia sio.
Mwanangu amegongwa na nyoka. Wapi?
Huku.
Upuuzi mtupu. Ila ule mtama matata sana.
Oh, I know he, the angels sing, the angels sing today in the wind for level miles of Christmas Day. Yahoo! Na enjoy. Oh. Mimi mkubwa sana. Yahoo! Na enjoy. Najiona mzee Ashanti mimi. Mimi ndo Mr. Zomboko. Oh, mimi mkubwa sana. Na enjoy.
Kwanza kabisa nikupe pole sana ndugu yangu.
Mm.
Sisi kama madaktari pamoja na manesi tumefanya kazi yetu ilivyo kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Tukianza kabisa kwa upande wa mama mjamzito, hali yake iko safi kabisa.
Mm.
Na tukija na huyu mtoto ambaye aligongwa na nyoka, pia hali yake iko vizuri.
Mm. Hajafa huyo.
Nataka tumshukuru sana Mungu.
Ah.
Ila kitu kikubwa hapo, wewe ni mwanaume na mwanaume inabidi uwe jasiri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hichi ambacho nitakwambia inabidi upambane tu.
Mm.
Mama mjamzito tulikuwa tunatarajia kupata mtoto, lakini kwa bahati mbaya amefariki.
Mm. Sio mbaya. Mm.
Kwa hiyo tunasikitishwa na kukupa taarifa hiyo.
Mm.
Nikasema nikuelezee taarifa jinsi ilivyo.
Mm. Usikitisho wa kwako. Mimi naona wewe dokta huna haja ya kuzunguka zunguka, sio? Umeelewa? Mimi nimeelewa kila kitu hapa. Umeelewa sijui? Yaani kama mtoto amefariki kwangu mimi naona jambo zuri. Mimi nasikia burudani tu kwa sababu hata yeye angekuwepo angekuja kuongeza jukumu lingine la kipato na nini hapa. Inakuwa sio poa na hali ngumu hii ya kimaisha. Hata huyu mdogo sijui kwa nini kapona kwa kweli. Angegongwa na nyoka angeondokea mbali tu kwa sababu unajua tena majukumu yanakuwa mazito, anataka nauli za shule, mambo mengi. Wakati mwingine huwaga namwangaliaga hata akilala sio ni mkate lungu apoteze maisha, lakini wana machale machale hivi kidogo, nikimsogelea huwa anafumbua macho hivi. Kwa hiyo mimi madokta kwa kweli niwape hongera kwa kweli. Hongereni sana. Kama ningekuwa na bashisho ndio ningewatembezea soda tu.
Lakini wewe ni mzazi, hutaki kuongea kauli kama hizo.
Wewe ngoja nikwambie nikukatishe bwana. Wewe watoto kwani unawataka wale?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Basi wewe tulia, mimi ndo nasema kwangu burudani tu. Asante sana bwana. Ai, sasa hii ni bonge la sherehe sio?
Ni kweli ni haki. Bwana Zomboko unakosea sana.
Indi nyangange ko muhundwa, hindi nyangange. Indi nyangange ko muhundwa, hindi nyangange. Indani indani mukira mwene mama, hindi nyangange. Indani cyobo mwene mama, hindi nyangange. Ehe basokuru na banyokuru na basokuruza. Ehe ndi kumwe n'uyu muhungu wange n'umwana kabisa, twaramufashije. Reba byamufyeshe mu mubiri ngibi ngaha akabara amahembe tuyakuremwo basokuru. Ehe akaba ari ibintu bamuteze. Oh.
Mganga, mimi naona unampotezea tu muda baba yangu. Unaweza ukampotezea maisha yake bure. Ana kila dalili za malaria. Mamangu na baba yangu sio wapenzi wa kulala kwenye chandarua. Na kuomba mganga, muache baba yangu.
Wakahungulewa kunundeba mengo ni nkagatora amabuye. We mtoto zingatia maokoto.
Mwanangu,
Ndiyo mama, baba ana malaria.
Fanya basi mwanangu uwezavyo, nenda kwa mwenyekiti. Sawa, ukamwombe mwenyekiti aje atusaidie. Tukikaa hapa tutampoteza babako.
Sawa mama.
Fanya haraka basi.
Ndugu zangu, nimewasikiliza wote, kila mmoja ametoa maoni yake. Lakini sasa Zomboko tuko naye hapa, inabidi naye tumsikilize tuone anasemaje. Karibu bwana Zomboko.
Asante sana mwenyekiti, asante sana kwa kuweza kunipatia nafasi hii. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu kwa kuweza kujitokeza kwa wingi katika kikao hichi. Pia sikutegemea hili ndugu zangu, kwa yale yote niliyowafanyia, sikutegemea kama mtaweza kujitokeza kiasi hiki. Nimekuja hapa kuongea machache kwenu ndugu zangu. Naomba mnisamehe sana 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 kwa yale yote niliyofanya. Wapo wengine nimewasababishia matatizo makubwa, kuna wengine nimewasababishia maumivu makali sana, na hata wengine kuwasababishia hata ulemavu. Naombeni mnisamehe sana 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 ndugu zangu. Pia nimshukuru mke wangu. Mimi niseme tu ndugu zangu, mke wangu ni mke wa pekee sana. Wanawake wa design kama yake wako wachache. Mimi niwaambie tu kweli ndugu zangu, mke wangu ni mvumilivu sana. Amenivumilia kwa mengi. Angekuwa mwanamke mwingine angenikimbia, mnajua mwenzenu eh? Lakini mke wangu amenivumilia, amekuwa mjasiri. Lakini pia nimshukuru mtoto wangu kipenzi kabisa Juma, kiukweli nimemfanyia vitu vingi sana vibaya. Nimshukuru na mwalimu wake, amemlea Juma kielimu kama mtoto wake wa kumzaa. Nikushukuru sana mwalimu, Mungu atakulipa sana. Lakini pia nilitaka nimkatishe masomo yake mwanangu, lakini Juma leo hii ndio huyo huyo maskini ya Mungu amegundua ugonjwa aliokuwa anaumwa malaria, akaja akanisaidia mimi mwanangu. Kwa hiyo niwasisitize ndugu zangu, majirani wangu, msisitize sana watoto wenu wapende elimu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Nimejua nini mwenzenu, nini maana ya elimu. Pia nikushukuru sana jirani yangu, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Nimekufanyia mambo mabaya wewe na mkeo, lakini hamkutuchoka, mlizidi kumshauri na kumtia moyo mke wangu. Itoshe kusema nawapenda sana. Kijana wangu, nisamehe sana, sikuangalia wewe ni mlemavu, sikujua pengine mimi kesho yangu nitakuwa nani. Unajua usimdharau mtu eh? Hujafa hujaumbika, unajua huyu hakupenda, kuna kesho na kesho kutwa wewe anaweza akakukuta kama ya huyu. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu, tupendane ndugu zangu, tupendane sana. Nikushukuru mwenyekiti, nimekufanyia vitu vibaya lakini umenivumilia. Lakini ungeweza kufanya chochote, pengine ningefungwa, lakini niko hapa. Ningekuwa je, kwa mfano tuchukulie sasa mimi ndo ningefungwa eh? Tuchukulie sasa mke wangu na mtoto ingekuwaje? Leo hii pengine ningekuwa mstaarabu mimi nisingepoteza mwanangu, lakini nimempoteza mwanangu kwa tabia yangu mbovu tu. Unajua inauma eh? Unajua inauma, sikwambie mtu, inauma. Unaweza ukafanya kitu alafu usielewe, unajua usielewe ni maana yake. Inaumiza sana. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu wangu, kwa sababu ni mwanadamu juu ya kawaida tu. Mwenyezi Mungu angesema kutokana na roho yangu pengine aniondoe duniani, lakini akaniacha nipo. Mimi na imani tu kwa dua za mke wangu, sala zake, amenisaidia sana mke wangu. Mungu yupo, mnajua Mungu yupo ndugu zangu, Mungu yupo. Leo ndo nimetambua yupo Mungu wa kweli. Mungu ni mmoja tu anaostahili kuabudiwa kwa haki. Allahu Akbar. Ama hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mimi leo hii sitomwacha Mungu wangu tena.
Kwa hiyo mimi niombe tu na itoshe kusema kuwa naombeni mnisamehe. Nimeona njia yenye hofu mustakimu. Nawapenda sana majirani zangu. Mungu awabariki, awape maisha marefu sana, na nawaahidi kubadilika na hamtosikia chochote kutoka kwangu. Sina mengi, maana muda wa msikiti umekaribia sasa, nahitaji kwenda kuswali. Mwenyekiti, mimi naona niishie hapa, imetosha.
Ndugu zangu, ninachoamini mimi, mtenda kosa sio kosa, bali mrudia kosa ndio kosa. Na pia wahenga wanasema kosa la kwanza haliachi mke. Mimi naomba tumemsikiliza Zomboko, sasa nirudi upande wenu. Vipi, tumemsamehe?
Ndio, tumemsamehe. Haina neno.
Bwana Zomboko, naona wananchi wamekusamehe pia, na wewe jaribu kujirekebisha.
Naam. Niseme asante sana mke wangu, mimi niko hapa. Naomba nisamehe. Sio mwanangu. Napenda sana.
Kabla mambo yote, baba yako yupo?
Babangu. Uko unamuogopa?
Namuogopa mimi mzee wako, namuogopa.
Hana shida, hayupo.
Hapo sasa tunaweza kuzungumza vizuri, maana namuogopa kweli mzee wako hatari.
Unamuogopea nini?
Kumbuka kama siku ile ilivyong'atwa na nyoka. Mimi kuniletea taarifa tu nilipofika tu pale, kabla sijaongea vizuri, mzee kichini. Kia kizunguzungu nikawa sielewi. Toka siku ile nikimuona kabisa mimi nakimbia.
Sasa sikiliza. Yaani sasa hivi babangu hana shida kabisa. Sasa hivi mtu mwema nakwambia.
Kama babako kabisa.
Huyu huyu ndio.
Aisee, basi Mungu mwema.
Yaani hapa kijijini watu wote wanamsifia. Anamsifia yeye. Na nakwambia sasa hivi hata ukikutana naye huko njiani, yaani hana shida kabisa, anaweza kukupa hela. Hana shida. Mzee kabadilika.
Kwa maana yake sasa hivi wana kijiji wakimuona anamkimbilia kule.
Ah, sasa hivi hana shida kabisa mzee wangu. Nakwambia kabadilika, naomba hata sasa hivi masuala ya shule. Ananihamasisha kabisa. Nikichelewa tu kuamka, ananiamsha, nenda shule, nenda shule. Babangu huyu
Era wana kupatia chai.
tena naomba sasa hivi kaongeza kiwango.
Maana nakumbuka kipindi kile huko darasani wengine tunasoma wenzako unapiga miayo tu. Unapiga miayo.
Wewe na wewe kumbukumbu tu za zamani na usahau tu ndugu yangu.
Mimi nakumbuka saa hizi maana kuna vimba.
Mbe.
Niambie kitu kimoja. Kama babako kabadilika, basi Mungu mwema.
Na mzee wangu sasa hivi ana shida. Sasa hivi.
Mungu mwema.
Namshukuru.
Vipi tena mke wangu, wewe unajua kabisa hii ni time tayari. Wewe umesikia azana imeazini.
Mume wangu. Sasa ukibaharia.
Oh, wow. Asante mke wangu kipenzi. Alafu pia ninataka nikusisitize, nimeona leo mtoto amechelewa sana shule. Naomba sana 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 mtoto atakapochelewa kuamka, basi hata wewe unaweza kumwamsha mke wangu, maana elimu ndo kila kitu na elimu ndo fungua maisha. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, sijali.
Na wewe pia umekuwa mvivu siku hizi. Kwa hiyo ni kufanya swala, Mwenyezi Mungu natakiwa umuombe kila wakati mke wangu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo akufanya wepesi katika maisha yetu. Ukimwacha Allah utamwabudu nani mwingine? Hakuna Mwenyezi Mungu wa kumwabudu wa kweli zaidi ya Mwenyezi Mungu mtakatifu mwingi wa rehema. Umesikia?
Sawa mume wangu.
Swala ni muhimu mke wangu.
Sijali.
Acha mimi niwahi masjidi. Baadaye kidogo mke wangu.
Haya.
Zomboko, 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 zomboko. Naamini tutajifunza kupitia Zomboko. Kuna mafunzo kwenye maisha Zomboko. Tutajifunza kupitia Zomboko kwa zile tabia za bwana Zomboko. Mfumo dume Alivyoutumia kumtesa mkewe bila kumuhurumia. Hapa mtaani nani mwingine amuogope nani na kidumendo yeye. Alifanya anavyojisikia, vile hakuna wa kumbishia. Sema tu Mungu ndo mwenye dunia, analopanga nani wa kupangua. Akapata shida hawezi kujikomboa, alowanyanyasa ndo walomsaidia. Tujifunze kupitia ayaya we zomboko we, ayaya we zomboko we, ayaya zomboko, ayaya. Pesa na mali wala so kitu, binadamu mwenzako ndo atakusaidia. Mali na vitu vinapita, binadamu mwenzako ndo atakusaidia. Hapa mtaani nani mwingine amuogope nani na kidumendo yeye. Alifanya anavyojisikia, vile hakuna wa kumbishia. Sema tu Mungu ndo mwenye dunia, analopanga nani wa kupangua.
Zomboko,